Vikao. Kwa hiyo kuna namna ambayo tunatamani kuthubutu kufanya mambo makubwa, lakini tunashindwa. Siku zote Biblia inasema yeye Mungu peke yake ndiye anajua mawazo anayotuwazia, ya kwamba ni mawazo ya amani, ni mawazo mema, kutupa tumaini siku zote za nini? Za usoni. Kwa hiyo anayetuwazia mema ni Mungu peke yake. Shetani hajawahi kukuwazia mema hata siku moja. Kwa hiyo pale unapotamani kuthubutu kufanya mambo makubwa, kwa sababu shetani hajawahi kukuwazia mema, hawezi kukuruhusu kirahisi uthubutu kufanya mambo makubwa. Ndiyo maana sasa unamhitaji Roho Mtakatifu, yaani Mungu ndani yako, ili yeye awashe moto wa kuthubutu ndani yako. Bwana asifiwe sana. Yeye achochee msukumo wa kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo vile vikwazo na yale mazingira ya nje ambayo yanatuzuia kuthubutu kufanya mambo makubwa, mara nyingi nyuma yake kuna mkono wa adui, kwa sababu shetani ni roho, anaweza kuona kesho yako itakuwaje baada ya wewe kuthubutu kufanya mambo makubwa. Kwa sababu shetani hajawahi kukuwazia mema, hawezi kuruhusu wewe ukathubutu kufanya mambo makubwa. Ndiyo maana sasa unamhitaji Roho Mtakatifu ili awashe ule moto, achochee ule msukumo wa kusukuma wewe kufanya mambo makubwa. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana atusaidie sana. Kwa nini Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu ana sifa za Mungu. Sifa mojawapo ya Roho Mtakatifu ni kwamba yeye anaweza mambo yote. Kwa maana hiyo, kama Roho Mtakatifu atakuwepo ndani yako, sio tu kukupa msukumo wa kuthubutu kufanya mambo makubwa, lakini atakuwezesha pia kuyafanya hayo mambo makubwa. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu yeye anaweza mambo yote. Lakini sifa nyingine ya Roho Mtakatifu ni kwamba yeye Roho Mtakatifu yupo kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu yupo kila mahali. Kwa maana hiyo, kabla hujathubutu kufanya na unapokuwa katika kuthubutu kufanya, Roho Mtakatifu sio tu anakuwezesha, sio tu anawasha moto ndani yako ili uthubutu, lakini anakuelekeza na njia za kupita, kwa sababu njia zote yupo amekusubiria. Na hata pale kwenye hatima yako Roho Mtakatifu yupo anakusubiri. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo maana ili uweze kufika pale Mungu amekusudia, ili uweze kuthubutu kufanya mambo makubwa na ili uweze kuyafikia yale mambo makubwa ambayo Mungu amekusudia, ni lazima Roho Mtakatifu awe rafiki yako wa karibu. Bwana asifiwe sana. Lazima Roho Mtakatifu awe rafiki yako wa karibu, awashe moto ndani yako, lakini akuwezeshe, kwa sababu yeye anaweza mambo yote, lakini akusaidie njia za kupita, akusaidie wapi pa kwenda na nini ufanye. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanafanya vitu kwa mawazo yao, kwa akili zao. Roho Mtakatifu hakuhusika kabisa, hakupewa taarifa. Sasa kwa sababu anajua mambo yote, yeye anakuwa anajua tu kwamba mwanangu ili anafanya hapa, anafanya, lakini sio jambo lenyewe. Sasa tunafika mahala, umefika mahala umekwama, na sisi tunajuaga kuwa tukikwama ndo mara nyingi huwa tunarudi sasa kumlilia Bwana, ndio huwa tunakumbuka sana kumlilia Bwana kwenye mikwamo. Kwa hiyo kuna wakati unafika kwenye mkwamo unaanza kumlilia Bwana, Mungu wangu, mbona umeniacha? Unajua kuna wakati Mungu anakushangaa, kwanza anasikilizia unalilia kule. Mungu anasema, Mungu wangu, huyu mwanangu umefikaje hapo? Hapo ulipo umefikaje? Maana wakati unaianza safari, yeye mwenye kukuongoza njia hakuhusika kwa lolote, hakuwa na nafasi kwa namna yoyote. Nikasema ya kwamba kuthubutu katika hali ya kawaida bila Roho Mtakatifu kuhusika ni rahisi sana kufeli, ni rahisi sana kudondoka, kwa sababu haujui ni njia gani utapita. Na nikasema uthubutu ni sawa kule kwa mataifa, mtu wa mataifa akithubutu ni sawa na kujitoa ufahamu, si ndio? Ni sawa na unapoanzisha biashara. Unapoanzisha Ufahamu. Sasa wanaojitoa ufahamu ni wale ambao hawana Yesu. Sisi hatujitoi ufahamu, sisi tunathubutu kwa sababu Roho Mtakatifu yuko kazini na anatuonyesha mahali pa kupita. Sasa ni rahisi sana na ni rahisi mno mtu kuweza kufeli kwa sababu Roho Mtakatifu hakuwepo, hakuonekana, hakupata nafasi kwenye uthubutu wa huyo mwamini, hakupata nafasi. Kwa hiyo tunapofikia mahali umekwama, umeshindwa, ndio unaanza kumlilia Mungu. Swali la kwanza, hata hapo ulipo, Mungu hahusiki kwa sehemu yoyote wewe kufika kwenye hilo eneo. Kwa hiyo tunahitaji tuthubutu kufanya mambo makubwa, na hayo mambo makubwa yatuletee matokeo makubwa. Kwenye hayo mambo makubwa, ndani yake tuzione baraka kubwa za kimungu. Sasa ili hayo yote yaweze kutokea, ni lazima Roho Mtakatifu awe amejaa, amefurika ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hiyo nguvu ni nguvu ya kutufikisha pale Mungu amekusudia. Akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, mtapokea nguvu. Kwa hiyo nguvu ni ya kufanya mambo yote, sio tu kuhubiri Injili, sio tu kuwaambia watu habari za Yesu, sio tu kwa ajili ya huduma, lakini hata kwenye kazi yako, hata kwenye biashara yako, hata kwenye masomo yako, ni nguvu hiyo hiyo ambayo ikizalishwa ndani yako inafanya kazi zote. Bwana asifiwe sana. Ndio nguvu hiyo hiyo ambayo inatuwezesha kufanya mambo makubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza la muhimu kabisa ambalo unapaswa kutembea nalo ili uweze kufikia kwenye mambo makubwa, uweze kuthubutu na kufika kwenye ule ukubwa ambao Mungu amekusudia, ni lazima Roho Mtakatifu awe rafiki yako wa karibu, awe rafiki yako wa karibu. Ukilala unalala na Roho Mtakatifu, ukiamka umeamka na Roho Mtakatifu, ukienda kazini unatembea naye, ukienda shuleni unatembea naye, kwenye biashara yako uko naye, kila mahali uko naye. Anakuwa ni sehemu ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Anakuwa ni sehemu ya maisha yako. Hiyo ndio siri ya kuthubutu katika mambo makubwa na kuyaona matokeo makubwa. Bwana asifiwe sana. Ndio siri pekee ya kumuona Yesu kwa viwango vikubwa. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuwa na imani thabiti. Kuwa na imani thabiti. Hili ni jambo la pili ambalo linachochea nguvu ya uthubutu ndani yako. Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Waebrania sura ya 11 na mstari wa kwanza. Imani thabiti inachochea uthubutu ndani yako. Biblia inasema sura ya 11 mstari wa kwanza, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Basi imani ni kuwa na hakika. Imani ni kuwa na hakika. Unapoanza kufanya biashara, hauna uhakika kama biashara hiyo itakuletea faida au italeta hasara. Unapoanza kufanya jambo lolote, kwa sababu ni jambo ambalo matokeo yake hayaonekani kwa macho ya nyama, matokeo yake hayaonekani sasa hivi, matokeo yake ni ya kesho, na Mungu hajatupa neema ya kuiona kesho kwa macho ya nyama. Kwa maana hiyo, imani itachochea sisi kufungua mlango wa kuyaona au wa kuthubutu kuyafanya mambo makubwa. Kwa nini? Kwa sababu tunapomwamini Mungu, ilisema Mungu ndiye anayetuwezesha kufanya mambo hayo makubwa. Hatuwezi kufanya mambo makubwa kwa uwezo wetu, hatuwezi kufanya mambo makubwa kwa akili zetu, hatuwezi kufanya mambo makubwa kwa fahamu zetu. Maana yake Mungu peke yake ndio mwenye uwezo wa kutuwezesha kuyafanya hayo mambo makubwa. Kwa maana hiyo sasa, ili tuweze kuthubutu kufanya hayo mambo makubwa, ni lazima imani yetu kwa Mungu atuwezeshaye iwe ni kubwa kupitiliza. Bwana asifiwe sana. Ni lazima viwango vyetu vya imani viwe vikubwa kulingana na yale mambo makubwa ambayo tunayatarajia kutoka kwa Bwana. Na nikasema hapa asubuhi ya kwamba kadri ya kiwango cha imani yako, kadri unavyomwamini Mungu ndivyo ambavyo Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna mzazi ambaye atafurahia akigundua kwamba mtoto wake hamuamini. Wewe kama baba uko mahali hapa, hata kama ni dada, hata kama ni kaka, umetembea na mdogo wako, umekashika mkono kadogo, mnatembea njiani, wewe unajua kabisa kwamba mimi hapa ndio mkubwa, kweli ikitokea lolote mimi ndio msaada kwa haka kajamaa. Alafu kanafika njiani kanaanza kuongea, kanasema yani hapa sikuamini, akitokea simba hapa najua hakuna chochote unachoweza kufanya. Utajisikiaje? Mzazi umesimama katika wajibu wako kuhudumia wale watoto wazuri ambao Mungu amekupa, unawapa kila kitu. Kwa maana hiyo unawajengea imani kuendelea kukuamini. Ndio maana hata akipata shida yoyote, changamoto yoyote, hakaendi kwa majirani au kwa nani, kanakuja kwako, kwa sababu umemjengea imani kwamba azidi kukuamini, kwamba lolote analolitaka una uwezo wa kumpa. Alafu pamoja na kufanya vyote hivyo, mtoto wako anakuja anakwambia, unajua baba, sikuamini kabisa. Au anakwambia mama, sikuamini kabisa. Maanake tayari moyo wako wa kuendelea kufanya mambo mazuri na makubwa kwa yule mtoto unaanza kupungua taratibu, kwa sababu umegundua ya kwamba mtoto wako pamoja na yale yote ambayo unayafanya kwake hana imani na wewe. Sasa tunajisikiaje pale ambapo Mungu Baba yetu ambapo anatutazama alafu anaona hatumwamini, hatuna imani na yeye? Moja ya vitu ambavyo vinasababisha tushindwe kufanya mambo makubwa, watu wanashindwa kuthubutu kufanya mambo makubwa, ni kwa sababu ya kutokuwa na imani na Mungu. Kutokuwa na imani na Mungu ni sawasawa na mtu ni kuwa na mashaka, kuwa na hofu. Maanake huna uhakika na Mungu wako, una mashaka naye. Unaanza kufanya jambo, unataka kuthubutu kufanya jambo, lakini unaanza kujiuliza maswali, itakuwaje? Nikipata hasara itakuwaje? Nikifeli itakuwaje? Nikifanya hiki itakuwaje? Na mlango huo ni mlango ambao adui amekuwa akiutumia sana kutufanya tushindwe kuthubutu kufanya mambo makubwa. Ni kuhakikisha imani yako kwa Mungu inafifia, kwa sababu shetani anajua imani yako kwa Mungu ikififia, huwezi kuyafikia yale makubwa ambayo Mungu ameyakusudia kwako. Kwa hiyo maana ili tuweze kuthubutu kufanya mambo makubwa alafu tumuone Mungu kwa ukubwa huo, ni lazima viwango vyetu vya imani viwe juu. Tumwamini Bwana kwa viwango vikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumwamini Bwana kwa viwango vya juu. Tumwamini Bwana ya kwamba huyu Mungu aliyeniwezesha kuwa na uhai huu nilionao sasa, huyo huyo ataniwezesha hata katika haya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uwe na imani thabiti. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4, iandike hii. Kwa hiyo tunapaswa kuyafanya mambo kwa sababu sisi sio wale wanaojaribu. Sisi sio wale wanaosema kwamba ngoja nijitoe ufahamu, nijaribu kufanya hili jambo, ngoja nijaribu. Sisi hatujaribu, sisi tunafanya kwa sababu tuna imani na Mungu wetu ya kwamba katika njia hiyo yeye yupo. Tumesema Roho Mtakatifu yuko kila mahali. Kwa kuwa tumempa nafasi, tuna imani naye ya kwamba atatufikisha mahali ambapo Bwana amekusudia. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo lazima tumwamini Bwana, ni lazima tumwamini Mungu. Jambo la tatu, ili Mungu aweze kufanya mambo yanayochochea uthubutu ndani yako, kuwa mwenye haki. Kuwa mwenye haki, ili Mungu aweze kujitukuza kwa ukubwa, ili moto uweze kuwaka, shauku, msukumo wa kuthubutu uweze kuwaka ndani yako, ni lazima uwe mwenye haki. Mithali sura ya 28 mstari wa kwanza. Mithali sura ya 28 mstari wa kwanza. Mithali sura ya 28 mstari wa kwanza. Biblia inasema waovu hukimbia wasipofuatwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba. Waovu hukimbia wasipofuatwa na mtu, bali wenye haki ni Kwa hiyo kuna namna nguvu inaachiliwa ndani yako ya ujasiri wa kuthubutu kufanya mambo makubwa pale ambapo unakuwa mwenye haki mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu akikutazama, akiangalia, asione doa lolote ambalo litamfanya ashindwe kukufikisha pale ambapo Mungu amekusudia wewe uweze kufika. Kwa hiyo ni lazima kujikagua maisha yetu, kuangalia kwamba wewe unasomekaje mbele za Mungu, ya kwamba mbingu zikikuangalia zinakusomaje, Mungu akikuchungulia anakuonaje? Je, kuna madoa ambayo yanaweza kusababisha wewe ukashindwa kufika pale Mungu amekusudia? Kwa hiyo kuna wakati kutokuwa na haki mbele za Mungu, kutokuishi maisha ya kumpendeza Mungu, kuwa na mawaa, kuwa na ulakini kulingana labda na maisha tunayoishi, kulingana na mawazo tunayowaza, kulingana na maneno tunayozungumza, kulingana na matendo tunayotenda, yanapelekea tunakosa ule ujasiri kama simba. Bwana asifiwe sana. So Biblia inasema mwenye haki ni jasiri kama simba. Kwa hiyo ule ujasiri unatoka kwa Mungu mwenyewe, na ni lazima haki yake mwenye haki itaamua kwamba ni kwa umbali gani, ni kwa umbali gani tutatembea kuzifikia zile baraka za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo lazima uwe mwenye haki mbele za Mungu. Ukiwa mwenye haki mbele za Mungu, wewe unavyoangaliwa, jamani, si unajua shetani huwa anatushtaki, si ndio? Si huwa anatushtaki mbele za Mungu. Sasa kilichofanya Ayubu yale mashtaka yakafifia, yakawa hayana nguvu. Mungu anasema huyu jamaa ni mkamilifu. Bwana asifiwe sana. Ni mkamilifu, ni mkamilifu, ni mkamilifu. Kwa maana hiyo hakuna kitu cha kumshitaki. Kuna jamaa anaitwa Danieli. Danieli, wale jamaa walitafuta kosa la kumshutumu nalo, lakini hawakupata. Kwa nini? Alikuwa ni mkamilifu mbele za Mungu, alikuwa ni mwenye haki mbele za Mungu. Kwa hiyo ifikie hatua kama kweli tunatamani kufika kwenye vile viwango vya kimungu, kuyafikia yale mambo makubwa, ni lazima tusimame kwa uaminifu mbele za Mungu, tuwe wenye haki. Bwana asifiwe sana. Mungu akitutazama asituhesabie hatia. Bwana asifiwe sana. Maisha yetu yasihesabike hatia mbele za Mungu. Shetani akose jambo la kutushitaki mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni lazima uwe mwenye haki, lazima tuwe wenye haki mbele za Mungu. Jambo la nne, andika neno la Mungu. Neno la Mungu. Haya ni mambo yanayochochea kwa kasi sana nguvu ya uthubutu ndani yako. Neno la Mungu. Tusome kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 9. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 9. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 9. Huyu ni Mungu mwenyewe anazungumza na Yeremia. Inasema, lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi niko pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Mstari wa 9, ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu, akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Mstari wa 10, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza na kujenga na kupanda. Bwana asifiwe sana. Nimesema neno la Mungu linachochea kwa asilimia kubwa wewe nguvu ya kuthubutu kufanya mambo makubwa ndani yako. Tumesoma hapa habari za Yeremia. Mungu anazungumza na Yeremia, anamwambia usiogope. Anamwambia usiogope, wewe utakwenda katika kila mahali nitakapokutuma. Lakini Mungu anaangalia, anaona kwa mambo makubwa ambayo Anasema huyu jamaa anamwambia asiogope, hanielewi. Kwa hiyo alichofanya akaliweka neno lake kinywani mwa Yeremia, alafu anapewa jukumu kubwa kwamba nakutuma, utakwenda wewe, nimekuweka juu ya mataifa. Ili aliye juu ya mataifa huyu tunamwita nani kwa sasa hivi? Kwa sababu hata rais hayuko juu ya mataifa, yuko juu ya taifa moja tu, taifa lake. Huyu tunamwita nani sasa hivi? Huyu ambaye amewekwa juu ya mataifa yote. Sasa Mungu ndo amekuweka wewe juu ya mataifa. Naona kuwa Mungu, wewe tunakuita nani sasa? Wewe umewekwa juu ya mataifa yote. Umewekwa juu ya falme zote. Wewe unakuwa nani sasa? Si umenielewa hilo swali? Nimesema aliye juu ya taifa moja tunamuita nani? Rais. Si ndio? Sasa ukiwekwa juu ya mataifa yote, ukiwekwa juu ya falme zote, wewe tunakuita nani? Tunakuita nani? Nani? Mtawala. Mtawala. Maana yake mtawala. Tena hata sisi tukuiteni mtawala ni sawa, lakini sababu hata rais mtawala, si ndio? Sasa wewe uko juu ya wale watawala. Nataka nikuonyeshe kusudi kubwa ambalo Mungu alikuwa ameweka ndani ya nani? Ya Yeremia. Na akaona hilo kusudi, kwa ajili ya ukubwa wa kusudi hilo ni lazima neno lake likae kwa wingi ndani yake. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo makubwa Mungu anataka kufanya na wewe mwaka huu. Yako makubwa makubwa. Kuna mengine hata kuyajua huyajui. Alafu kuna yale ambayo ni ya kwako mwenyewe umeandika kwenye dayari yako kwamba ninataka mwaka huu nithubutu kufanya mambo haya na haya na haya. Sasa chukua hayo yako makubwa uliyoyaandika, alafu jumlisha na yale ya Mungu ambaye amekusudia kufanya na wewe ambayo huyajui, alafu jumlisha yote, utagundua kwamba unapewa kazi kubwa mno ya kufanya. Na utagundua kwenye hiyo kazi kuna matokeo makubwa mno yanakwenda kutokea. Alafu ndio uelewe sasa kwa namna gani unahitaji neno la Mungu likuongoze kukufikisha pale pakubwa, kukufikisha pale mahali pa juu, kukufikisha pale kwenye unono. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa lazima ujidiscipline mwenyewe. Tengeneza mazingira ya kulisoma neno la Kristo likae kwa wingi ndani yako. Neno la Mungu halikai kwa wingi ndani yako kwa kuhubiriwa tu hapa Jumapili pamoja na Jumatano pamoja na Ijumaa. Haitoshi. Jumatano, Jumapili na Ijumaa haitoshi. Tunapozungumzia kwa habari ya wingi, tunazungumza kufanya ziada ziada, kutengeneza mazingira yako, kutengeneza ratiba zako za kulisoma neno. Wewe mwenyewe binafsi ulisome neno, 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 neno lijae kwa wingi ndani yako. Bwana asifiwe sana. Wangapi huwa wanakula mara tatu kwa siku chakula cha kawaida? Mara tatu. Nyosha. Mara tatu kwa maana ya asubuhi, mchana na usiku. Nyosha mara tatu. Swali halieleweka. Nataka tu tunyoshe kwa nguvu. Wanaokula mara tatu kwa siku, kama hauko kwenye maombi, mara tatu kwa siku, nyosha. Barikiwe, shusha. Wanaokula mara mbili kwa siku, nyosha tu, sio kwamba umekuwa yani ndio ratiba yako. Nyosha mara mbili sana. Wanaokula mara moja kwa siku, hayupo. Wanaokula zaidi ya mara tatu, kwa maana mara nne, tano na kuendelea. Hapa ndio ratiba yako, hatutasema kwamba wewe unakula sana. Ndio ratiba yako. Kwa hiyo kundi kubwa liko pale kwenye kula chakula mara tatu. Kwa nini tunakula chakula? Nifikiri ni swali jepesi, kumbe gumu. Kwa nini tunakula chakula? Kuna mmoja amesema kujenga mwili. Sahihi kabisa. Nataka kujenga mwili ukae vizuri. Mwingine ili tuishi. Hilo jibu ndio litakiwa liwe la kwanza kabisa. Kwamba tunakula ili tusife, ili tuishi. Alafu mbili yake sasa ndio kujenga mwili sasa. Nafikiri sababu kubwa mbili ni hizo. Tunakula ili tuishi na kujenga mwili na mengine na mengine na mengine. Na tunakuwa ni wangapi ikifika muda wa kula lazima Washikiwe na bakora au wasukumwe, walazimishwe, yani mpaka watishiwe kupelekwa kituo cha polisi. Yani yeye kwenye kula, yani lazima waje labda wababa wanne wenye nguvu wakamate huku ndo waanze. Ni wangapi huwa kwenye kula wanalazimishwa? Asante, hamna hata mmoja. Ni wangapi ni waaminifu sana kwenye eneo la kuweka mkono kinywani, kwa maana eneo la kula ni mwaminifu? Hii kanisa zuri na watu wa wazi kabisa na wa kweli. Yaani mimi ni mwaminifu sana kwenye eneo hilo. Wala sio dhambi, ni jambo jema. Barikiwe sana. Sasa tunafanya hayo ili tuishi. Tunakuwa waaminifu kwenye chakula hicho pia ili kujenga miili yetu. Lakini wakati mwingine chakula kinatusaidia pia, baadhi ya aina ya vyakula kutuepusha dhidi ya mashambulizi mbalimbali ya magonjwa. Sasa hebu ratiba hiyo hiyo tunayoitumia kwenye kula chakula, si tunataka tumuone Mungu kwa ukubwa, si ndio? Tunataka tufanye mambo makubwa, tuone mambo mazito makubwa Mungu anatufanyia. Badilisha, sio badilishe, endelea nayo, lakini ihamishe hiyo hiyo ratiba ya chakula, iingize kwenye kusoma neno. Bwana asifiwe sana. Alafu kwa faida hizo hizo ulizozitaja, ili tuishi, ili tujenge miili yetu, ili tuimarike, si ndio? Watu wanielewe. Narudia tena, kama ulikuwa kwenye viwango hivyo vya kusoma Biblia mara tatu kwa siku, ongeza. Lakini kama ulikuwa hauko kwenye viwango, yani kadri unavyokula na uwe mwaminifu, kama ambavyo unakuwa mwaminifu kwenye kula msosi, kama ambavyo huhitaji kuhamasishwa kula chakula, kuhamasisha kusoma neno la Mungu, kwa sababu ni uzima, ni zaidi ya chakula cha mwili tunachokula. Si unanielewa vizuri? Ni zaidi. Hasa wakina dada wao wako vizuri sana kwenye kumaintain mambo ya vyakula. Chakula gani nile, chakula gani nisile. Kina mama huwa wako vizuri sana. Sisi tunakula chochote tu mradi njaa imeisha. Sisi huwa mara nyingi sio Pastor Bakari, sisi tunapiga sana vyovyote. Sasa hakikisha kuanzia leo unapotoka hapa, kwa uaminifu ule ule ulionao kwenye kula chakula, utumie huo huo uaminifu kwenye kulisoma neno la Mungu. Tunaanza mazoezi hayo leo. Bwana asifiwe sana. Kama kweli tumekusudia kwamba kwenye hayo makubwa tunayoyaendea, tunatamani neno liangazie njia zetu, tunatamani neno litusaidie kutuongoza, kutufikisha huko tunakotaka kwenda, ni lazima hilo neno lijae kwa wingi ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tena tunalo grupu letu la WhatsApp. Tunalo grupu letu la WhatsApp. Sio mbaya. Sio mbaya wakati umesoma Biblia yako mstari fulani ukapiga picha ile eneo ukairusha kwenye grupu, sio mbaya, na wengine wapate kitu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaanza challenge hiyo. Pastor Steve, tunaanza hiyo challenge, si ndio? Challenge ya kusoma neno kama kwa idadi ya msosi, kwa idadi ya milo tunayokula, ndio tunaingia sasa kusoma Biblia kwa idadi hiyo hiyo na kwa uaminifu ule ule. Bwana asifiwe sana. Andika hapo tena Waefeso sura 6 mstari wa 17. Waefeso sura 6 mstari wa 17. Jambo la tano. Jambo la tano. Mambo yanayochochea uthubutu ndani ya mwamini. Maombi. Andika maombi, jambo la tano. Maombi. Yeremia sura ya 33 na mstari wa 3. Maombi. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kwa kuwa tumesema tunatamani kumuona Yesu kwa ukubwa, kwa kuwa tumesema tunatamani kuthubutu kufanya mambo makubwa, maana yake lazima tuite. Kwa nini tunaita? Tunapoita, huyu Mungu amesema hatua ya kwanza tukiita Chekelea, usizani adui atakaa akuachilie kwa uhuru ufanye hayo mambo makubwa ili kusudi uweze kumwona Bwana kwa ukubwa. Adui hawezi kuruhusu, hautafanya kirahisi, hautafanya kirahisi. Kwa hiyo kwa kuwa sio rahisi kuyafikia hayo makubwa, yale maombi tunayoomba yatatufanya Bwana atuonyeshe maadui wametutangizia upande gani, tuone maadui wameshika silaha gani, alafu maombi yatatupa silaha na namna ya kuzitumia ili kuangusha ngome. Bwana asifiwe sana. Narudia tena, adui hawezi kukuacha wewe ufanikiwe kirahisi, anakuangalia. Hayo mambo makubwa tunayoyasema hawezi kukuruhusu ukathubutu, sio rahisi. Vita ya mafanikio haijawahi kuwa nyepesi hata siku moja, sio nyepesi. Nilisema hapa asubuhi, nikasema haya majamaa haya, hawa ambao hawajaokoka, hawa ambao wanafanya kazi kwenye ufalme wa giza, halo, hawa jamaa ni waaminifu kwa miungu yao, sio mchezo. Ni waaminifu, sio mchezo. Nikasema wakiambiwa kwamba wewe ili ufanikiwe, ili uwe mtu mkubwa, ni lazima ulale makaburini siku 3 ukiwa hauna mavazi kabisa kama ulivyozaliwa. Jamaa ni waaminifu, wanafanya bila kulazimishwa, kwa uaminifu. Wengine wanaambiwa wewe bwana, nenda njia panda ukaoge pale mchana kweupe, alafu mganga anamwambia nimekupa dawa, watu wakipita hawatakuona. Majamaa yanaamini kwamba kweli niko hapa njia panda, hawanioni, japo na miungu yao inawafanikisha. Si tunawajua huko, si ni wengine majirani zetu, tunafanya nao kazi, tunafanya nao biashara, miungu yao inawapa vizuri. Na wakati mwingine wateja wako hao hao wanachukuliwa na mamiungu yao, wanakwenda hao hao wateja wako. Kwa nini? Wewe umeshindwa. Wewe una Mungu wa kweli ambaye ana uwezo wa kupindua miungu yote, lakini umeshindwa kukaa vizuri na Mungu wako, umeshindwa kukaa vizuri na Mungu wako. Kwa hiyo tumeamua kuthubutu kufanya mambo makubwa, ni lazima tuwe watu wa maombi. Vita ya kiuchumi tunaishinda katika ulimwengu wa roho. Hatuwezi kuishinda kwa mwili wala kwa uwezo wako. Una customer care nzuri, sijui ya kukaribisha wateja, sijui unajituma pale kazini, kuna lijitu ni vivu, lakini ni aminifu kwenye miungu yako, litapandishwa cheo, wewe utabaki. Una lugha nzuri kwa wateja, kuna lijitu lenyewe linaongea vibaya kwa dharau kwa wateja, lakini kwa kuwa limekuwa ni aminifu kwenye miungu yake, wateja watafuata hizo hizo lugha chafu. Unashangaa mbona huyu ana lugha mbaya, lakini ndio wateja wanaenda wengi. Mimi na customer care nzuri, lakini wao wanapitiliza, wanaenda. Wao wamekuwa wajanja, vita yao wameshindia katika ulimwengu wa roho. Sasa wewe mtu wa Mungu, shika haya mambo matano, simama nayo. Bwana asifiwe sana. Tembea nayo. Kama hujaingia kwenye uwanja wa vita, jikoki, hakikisha Roho Mtakatifu amejaa, amefurika ndani yako. Hakikisha neno la Mungu limejaa, limefurika ndani yako. Hakikisha unayo imani thabiti kwa Mungu wako. Hakikisha wewe ni mtu wa maombi. Yaani maombi sio mpaka uhamasishwe au usisitizwe. Lakini mwisho, hakikisha wewe ni mwenye haki mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Nataka niwaambie, tutamuona Mungu kwa ukubwa usiokuwa wa kawaida. Kama tutakuwa waaminifu kusimama katika haya, tutamuona Mungu katika uwepo, katika majira, katika namna, katika viwango visivyokuwa vya kawaida, na tutajikuta mwaka tunaumaliza tumebeba shuhuda nyingi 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 za mambo makubwa ambayo Mungu ametutendea. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwema sana. Tunahitaji kuomba. Niliongea hapa, sikumbuki ni lini, lakini nikasema kwa habari ya maombi, kwa habari ya maombi, kwa habari ya maombi binafsi, achilia haya maombi ya jumuiya ambayo tunahamasishana kwamba tufunge siku ya Ijumaa au tufunge siku fulani au yale maombi ya siku 21. Kuwa na maombi yako binafsi. Nilisema hayo maombi sio kwamba hayana nguvu, yana nguvu, lakini nguvu yake inadili na yale mahitaji ya ujumla tunayoyaombea, mahitaji ya jumla tunayoyaombea. Lakini kuna wewe binafsi na Mungu, wewe binafsi na Mungu, unatakiwa wewe kuwa na maombi yako binafsi ya kukutana na Mungu wewe binafsi.
Mpe Mungu muda, omba ili umuone Mungu anafanya vitu katika maisha yako. Kwa hiyo uwezekano wa kuyafikia yale makubwa ni mkubwa sana, bila kama tu tutasimama kwa uaminifu, tutasimama kwa uaminifu, tutafanya mambo makubwa, tutathubutu kufanya na kufanya na kufanya, tukiwa tumeshikilia haya mambo ambayo yanachochea nguvu ya uthubutu ndani yetu. Tutamuona Mungu kwa ukubwa wake, tutaona Mungu akitutendea mambo yasiyokuwa ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu wakati unasimama na wakati praise team wanakuja, nataka nitamke maneno fulani hapa kwa ajili yako. Kuna maneno Mungu amenipa kuyatamka, matamko ambayo yatafanya kitu kikubwa kwenye maisha yako, yatafanya kitu kikubwa kwenye maisha yako. Wakati praise team wanasogea mahali hapa, na kanisa tusimame, kanisa tusimame,